Atukuzwe. Wow, na mmenyamaza sana. Angalia jirani yako muulize uko poa? Yeah? Wow, mmekaa mapema sana, nashukuru. Shukuru sana. Wow. Haya. Nisalimia rafiki yangu. Basu. Wala kuba. Orio. Ndamenyanga. Haya, amen. Kuna wapendwa wa Maranatha wamekaa? Wanakaa. Okay, sawa. Uliza mwenzako umetoka pande gani? Uliza kwa lugha ya kwenu bwana. Ha? Amekuambia. Otipo alienda wapi? Sasa Otipo alienda wapi?
Ndipo yupo hapa nje.
Ibada ikianza itakana kuwa hapa ndio wajue kila mtu anashika yake bwana. Karibuni sana hapa Amazing Grace Gospel Ministries. Mimi ndio caretaker wa hapa. Na nashukuru Bwana. The first mshirika, mimi ndio mshirika wa kwanza hapa. Nataka tuangalie pamoja the theme of today. Theme ya leo. Thank you. Theme ya leo iko the book of Exodus and chapter number 24 and verse number 16. Asubuhi tulikuwa tunajaribu kuichambua lakini hauwezi ukamaliza maandiko haya. Tukapata kwamba Moses had a secret to dwell in the presence and in the glory of God. Nimeona rafiki yangu Eventino ameenda wapi? Unajua ni kwa mfupi sasa kumuona kama amekaa huko serious. Oh, baba wapo bwana. Kweli. Tuachane hiyo kwanza turudi kwa hii. Now, inasema kwamba and Moses when he went to the mountain, remember the word, he went to the mountain and he was there for 40 days and 40 nights. And while he was there, the glory of God covered the mountain and God spoke. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu aongeange tu kihivi hivi. Anaongea wakati ambapo umesongea karibu na yeye. The closer you become to God, the more his voice you hear. Maana Mungu hutaka ile ushirika na uhusiano wako na yeye. Ndio maana mchana wa leo, kuna mara mingi tumeenda tu tukachapa huduma na hata ujali kama ulikuwa na utukufu wa Mungu. Ulialikwa tu kwa sababu wewe ni muimbi, ukaenda ukaimba, ukaacha watu hata hakuna utukufu ilionekana kwa sababu uko na CD. Sikia jamaa anakuambia kwamba niko na CD, niko mimi ndio niko na wimbo nilitunga ikatungika. Lakini ukiangalia zile maneno ambazo zinatoka ndani ya huo wimbi wake haina utukufu wa Mungu. Ambia jirani yako, jaribu kutembea na utukufu wa Mungu. Naona mtu anakaa mahali lakini ukiangalia you cannot experience the glory of God maishani mwake. Lakini when you dwell under the glory of God, I assure you, anybody under the glory of God is unstoppable. You can stop any other movement, but you cannot stop somebody operating under the glory of God.
You can fight anybody you want to fight with, but you cannot fight and prevail against a person who moves with the glory of God. Can you allow me to read with your scripture, then I allow the program to run? In the book of Haggai, chapter number 2, verses number 9. Na hiyo. Ama tuko na Biblia za Kiluhya, basi some Kiluhya. Katakario obukhumi bwa Nyasaye. Ama gani nge tusome? Haya, kama tumefika basi. Tunaweza soma basi kama tumefika. 3 go. Yeah, now you are doing well, you are doing well. Now let's read now louder. Wow. Now angalia jirani yako tunaposoma. Mwangalia alafu useme the glory of this latter temple. Mwambie vizuri ukijipoint, ukimwambia the glory of this latter temple shall be great than the glory of the former temple. Wow. Sasa ambia mwenzako usinikumbushe vitu ambavyo uliniona navyo kwa primary. Come on. Can I talk now? Ambia mwenzako usinikumbushe vitu ambavyo nilitembea na viraka viraka, ilikuwa the glory of the former temple. Wakati nilikuwa nikitembea mguu ilikuwa the glory of the former temple. Fanye mkono hivi. Ambia sasa anza kunicheki. Kuanzia leo kuna utukufu wa the latter temple. Ukiona nikianza muondoko baada ya mkutano huu, ujue ni utukufu wa the latter temple. Ninaweza kuwa nilihubiri na kigugumizi miaka zilizopita, ilikuwa the former temple. Naweza kuwa niliimba wimbo ambaye hata ungeshikanisha mistari, ilikuwa the former temple. Naweza kuwa ndimi zangu niliongea nikirudia rudia, ilikuwa the former temple. Naweza kuwa singeweza kukaa na marafiki wanaoeleweka, ilikuwa the former temple. But baada ya hii, the glory of the latter temple shall be greater than the glory of the former temple. Can I hear amen in the house? How I pray for you today that baada ya mkutano huu kuna utukufu itaanza kuonekana ambaye watu hawajawahi ona maishani mwako. Utaanza kuimba kwa utukufu mpya, utaanza kutabiri kwa utukufu mpya, utaanza kuona maono kwa utukufu mpya, utaanza kutoa ushuhuda kwa viwango vya utukufu mpya. Utaanza kutembea na imani ya utukufu mpya. Watakapokuona ukihubiri, utaanza kuhubiri injili ya utukufu mpya. Waliokuzoea na utukufu wa kitambo, nimekuja kutangaza baada ya hii mkutano utaanza kutumika kwa viwango vya utukufu mpya. Sifa, jaribu kuweka sauti kingine kazuri. Hii ndio nikipatia mtu microphone ajisikia anahubiri, ajisikia anaimba vizuri. Unajua utukufu inapokuja, hata wale watu walikuzoea wataulizana ni huyu ama ni mwingine. Utukufu ikianza kuonekana, sasa inaanza kuja. Unajua ndio sababu tuko na hizi vyombo. Na niliwaambianga sauti yangu ndio jembe yangu. Ukiharibu sauti yangu sikuli, maana hiyo ndio jembe yangu. Ndio nalimianga. Ukinialika ujue umenialika juu niko na jembe, sauti ndio jembe yangu. Now, thank you.
Hapo iko poa, hapo iko poa sasa. Now the moment unaanza kujiintroduce, karibu sana baba askofu. Tulia tu hapo baba, hatujaenda sana, ndio tumeanza tu. Wow. Baba, karibu tukuja ukae kiti huko mbele, sio na wasiwasi. Wakati utukufu mpya imekuja juu maisha yako, you will stop introducing yourself, but the glory will begin introducing you. Ambia mwenzako, sitatafuta madhabahu, madhabahu itanitafuta yenyewe. Sitaanza kujialika kwa mikutano, mikutano itaanza kunialika. Sitaanza kutafuta marafiki, marafiki wataanza kunitafuta. Sitaanza kutafuta ufunuo, ufunuo itakuja yenyewe. Sitaanza kutafuta jinsi nitakaa, maana maisha ya utukufu mpya itanitafutia mahali pa kukaa. Utukufu mpya ikishashuka juu ya maisha yako, utaelewa mahali pa kuingia. Yaani utukufu mpya ikiingia juu yako, itaanza kufungua milango ambayo haikuwa ifunguka in the former glory. Hatukukuita nikuhubirie, nikuja nikukumbushe. Hauhitaji masomo sana, ingawaje kusoma ni kuzuri, lakini kuna watu wamesoma na haijawapeleka mahali.
Amen.
Ambie mwenzako unahitaji utukufu. Hauhitaji pesa sana, unahitaji utukufu. Utukufu ikiwa juu yako inavuta pesa zinakuja. Come on. Hauhitaji staili mingi, hauhitaji madoido madodo mingi. Ukiwa na utukufu wa Mungu itakuweka zile viwango ambazo watu watakuwa wakikutafuta, maana the glory connects you. Utukufu inaunganishanga. Hata wale mko kwa Facebook, hautatafuta marafiki, watakutafuta wewe, kwa sababu utukufu iko juu yako. Hata wala mchaoleka, hautaanza kupiga picha utume kwa mtandao kama umetosha mboga. Umesikia kweli? Mwahi kuona kwa mtandao mwanadada ameandika amesema ninatosha mboga kweli? Anapiga pande hii picha, pande ya Ushago na Central Province, alafu anatuma wapi? Kwa mtandao, anauliza kama ametosha nini mboga. Wakati utukufu iko juu yako, hauhitaji kupiga picha uulize kama umetosha mboga. Watu watakuangalia hivi hivi na wanasema mboga siko hapa. So patie mtu mwenzako high five ya Mluya, tumwambie kwa Bwana, wewe si mboga. Unajua utukufu ikiwa juu yako, watu watakuitisha tu kuja uhubiri kwa madhabahu zao. Lakini kama utukufu haiko kwako, sasa
Utukufu ikiwa unasalimiwa.
haya basi. Yaani utukufu ikiwa juu yako, my sister, my brother, hautasema bwana, naweza kuja kuhubiri church yenu, niko na wimbo naweza kuja niimbe kwenu. Ukiona mtu anaanza kujitafutia kama anaweza kuja kuhubiri kwenu na kuja kuimba kwenu, ujue kwamba utukufu imepungua. Church of God, tunahitaji the glory of the latter church. The glory of the latter church ambayo haina upakuzi, haina ukora, haina ujanja mingi, haina chuki, haina wivu. Ukiona ndugu yako amevaa vizuri, unamwambia dada na ndugu uko smart, maana ni utukufu wa the latter church. Lakini kama uko na utukufu wa kitambo, utaanza kuonea wenzako kijicho jicho na kuombea mchana wale Baba akupatie utukufu mpya, utukufu mpya wa kisasi cha sasa. Hallelujah.
You need a new glory. You need a new glory. Nimwambia upendo leo asubuhi, utukufu ikiwa juu ya maisha yako, hata ukijipaka ng'ombe uko tu sawa. Mwambie jirani yako uko tu sawa. Hata kama unakaranga kichwa na mafuta ile na uko tu sawa. Hata usipoenda kwa saloni uko tu sawa. Hata kama ni nguo na kuanga nayo Sunday best, mtu akiona nafikia uko na nguo mingi sana, kumbe ni hiyo moja tu, lakini uko tu sawa, maana utukufu imekufunika. Hata ukikula chakula ambacho watu hawakulangi uko tu sawa, maana utukufu wa Baba imekufunika. Tusimame kwa miguu zetu. Ili kuabudiwa wastahili he Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili he, wastahili kuabudiwa, wastahili he Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili he, wastahili Baba,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, The air. Hallelujah. When you say hallelujah, it says praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
And I want us to do something that is very vital in the kingdom of God. Who knows that thing that is very vital, that is a foundation of every worship? A foundation of the worship is what?